Kutoka mtaani mpaka duniani kupitia mziki wa Singeli. Niko na Balaa MC kwenye exclusive interview na SamMisago TV. Kuna mengi ya kufahamu kutoka kwake. Tunafahamu stress ndo kitu ambacho sasa hivi kimetufanya mimi na yeye tukakutana. Kwa hiyo tutapiga stories nyingi na Balaa, lakini kuelekea sikukuu ya Eid pia kuna kubwa la kufahamu kutoka kwake. Mzee, ni aje?
Da, fresh vipi?
Imekuwa muda mrefu mzee tangu nakuja tukafanya interview alafu tukapoteana. Sasa hivi stress zimekuwa ni nyingi, tutaelewana kweli?
Na kabisa tutaelewana mzee.
Niambie,
Stress ni za maisha tu.
ni miezi 4 tu tangu mwaka 2021 umeingia, tuko kwenye mwezi wa 5 sasa hivi. Unazungumziaje muziki wa Singeli kwa upande wako? Mmesogea pale ambapo mlikuwa mnataka kusogea au nini hasa, mmepiga hatua gani?
Kwa upande wangu mimi kama mimi mziki wa Singeli, kwa upande wangu mimi kama mimi unasogea sana mziki na unaendelea kusogea kwa sababu kwanza kabisa mashabiki wamenipokea. Mashabiki wamenipokea, wananisikiliza Watanzania na ngoma zangu na mziki wangu wanausupport. Kwa hiyo mimi kama mimi kwa upande wangu uko vizuri sana na mziki wangu unasonga vizuri sana na mziki kadri siku zinavyozidi kwenda tutazidi kuwaletea mabalaa na mziki unapotaka kufika na sisi wenyewe tunapotaka kufika tutafikia malengo.
Ulichangamka sana, watu wakajiuliza imekuwaje Balaa na stress, nini hasa kilitokea na ulipatwa na nini? Kwa sababu kulikuwa kuna kama hofu hivi imetanda kwa mashabiki wako mara baada ya wewe kupost kuhusiana na ile pale. Ulikuwa unapitia kwanza kipindi gani saa ile na ilikuwaje pia?
Ya kipindi kile kwanza kabisa, kwanza nilikuwa kama nyimbo yenyewe inavyosema stress, kipindi kile nilikuwa mimi mwenyewe nina stress unajua. Na so mimi tu kipindi, unajua kipindi hichi watu wengi wana stress. Sasa hivi unajua kwanza kabisa hali ni ngumu. Watu wana stress na mambo mengi, watu washaachwa na mabwana zao, watu washaachwa na madem zao. Ukiachana na mimi ambaye nilikuwa msanii mwenyewe nilikuwa na stress. Nazungumzia watu sasa nao, watu katika kipindi hichi nao watu wana stress sana, watu kama hivyo watu wanadaiwa kodi wanapoishi huko, hali ngumu na nini. Kwa hiyo nikaona ninaweza nikatengeneza kitu kutokana na jamii yenyewe ilivyotaka, kwa sababu unajua mimi muziki wangu huwa naangalia sana, naangalia wakati na mashabiki zangu wanataka nini kwa wakati gani, nina game lenyewe linataka nini kwa wakati gani. Kwa hiyo nikaona kwa wakati huu naweza kutengenezea nyimbo ambayo inaitwa Stress, na watu kama wenyewe jinsi walivyokuwa na stress wakasikiliza nyimbo yangu zikawatoka stress kupitia nyimbo yangu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Uliamua kuimbia watu kuhusiana na stress zako zilikuwa ni za nini? Mapenzi, kodi au
Ya vitu kama hivyo, mapenzi na ni maisha na nina kodi. Ya.
acha bana.
Unajua tumeachwa na mademu zetu tena.
Kuna watu wanasema Balaa hawezi kuwa na ugumu wote, anaweza kuwa na mpenzi kweli?
Mpenzi naye, hamna mtu asokuwa na mpenzi duniani. Kabisa, kabisa.
Hata wahuni wanapenda.
Tena afu hamna watu wanaopenda sasa kama wauni. Na muuni akipenda anapenda kweli.
Sema wanalalamika sana.
Ya, lazima tulalamike kwa sababu unajua kwa tayari nimeshazungumzia stress. Kwa kama stress ili watu stress inabidi sasa na mwenyewe hata wewe mwenyewe, kwa sababu mimi pale si nimeuvaa usika wa watu. Kwa kama nimeuvaa usika wa stress inabidi basi nionyeshe kama nina stress kweli. Hata katika uimbaji basi inabidi uonyeshe uimbe kutoka moyoni. Kwa hata nyimbo yenyewe ukisikiliza kama mtu mwenyewe una stress kweli unaona.
Umepresent watu na umeimba watu pia. Nataka kufahamu yeye Balaa akiwa na stress labda huwa anafanya nini ili kuziondoa stress zake.
Mimi nikiwa na stress kwa sasa kama sasa hivi hapa, mimi nikiwa na stress sipati shida. Nachukua tu nyimbo yangu ya stress naisikiliza. Navaa phone masikioni nasikiliza. Kwa kupitia mziki mkubwa, kwa kupitia mziki ule ule mimi zinakuwa zinaniondoa stress. Ya ile ile ngoma inanitoa stress.
Muziki unazidi kwenda na umekuwa ni moja kati ya wasanii wa Singeli ambao mimi kila mahali ninapopita umetajwa kuwa kama tishio. Mahusiano yako na wasanii wenzako wa Singeli yako vipi kwa sasa hivi? Kwa sababu nimekuwa pia nasikia stories nyingi kuhusu wewe na Meja Kunta kuwa hamko sawa. Una uandishi fulani hivi ambao anaona kama hii ni balaa kwangu.
Ya vitu hivyo vipo. Kwa mimi na upande wa wasanii wenzangu, mimi nipo sawa tu, nipo sawa na wasanii wote tunaelewana, nipo sawa na Sholo Mwamba, nipo sawa na Dulla Makabila, tunapiga story. Unajua kama wasanii wenzangu na kama mablaza zangu ambao wamenitangulia katika mziki unajua. Tukizungumzia mablaza mimi wale katika mziki wamenitangulia. Kwa hiyo niko sawa nao, tuna kikazi. Isipokuwa watoto wadogo kama wengine hao unaozungumzia lazima waone vitu kama hivyo, kwa sababu unajua Kuna mtu anakuja kuna wanajaribu afu kuna watu wanakuja wanafanya kazi. Mimi nimekuja nafanya kazi, na mimi nafanya kazi naangalia watu, mashabiki zangu na watu wangu wanataka nini. Kwa hiyo kile wanachokitaka wao mimi ndo nafanya. Kwa hiyo na unajua ukuta nikifanya vitu kama unavyoona mwenyewe, nikifanya kitu kinakuwa kikubwa na cha ukubwa. Kwa hiyo wenyewe vinawapa homa.
Ndio maana ndugu yetu kidogo anapata tabu huko.
Atapata tabu sana.
Kieleweki.
Sana ndo atapata tabu sana.
Okay. Unaona ni sawa mashabiki kuiweka hivyo na kwenu pia kuwa hivyo, nyewe kutoonekana kuwa sawa kwa sababu ya wewe kuonekana kuishika nafasi yake.
Yaani ipo hivyo unajua. Yaani hata leo hii blaza akatokea msanii mwingine akawa anafanya vizuri, yani akatokea anafanya vizuri zaidi yangu. Lazima kuna watu, hata kuna watu watajisogeza karibu yake na watamtengenezea hata ubaya karibu na mimi na watu. Kuna watu wengine unajua watu ndio watakuwa wanaongea una vitu unajua kuna yule hakuwezi na nini, lakini vitu kama hivyo vipo katika muziki. Vitu kama hivyo vipo katika muziki, lakini mimi naona kwa mashabiki zangu mimi siko sawa, kwa sababu kama muziki mimi nafanya muziki ambao watu wanautaka. Yaani mimi najiona niko sawa tu. Ila kwa yeye kwa sababu kazi zina kwa upande wake yeye, kwake kazi zinampa homa, unajua homa, hofu kubwa ndio zinampelekea, lakini sisi kwetu tunajua don't care. Fimbo, fimbo.
Inatokea nafasi ya nyinyi kufanya kazi pamoja kutokana na haya maneno, inaweza ikatendeka hiyo kwamba nafasi hii sasa ni ya Balaa MC featuring Meja Kunta. Kuna hiyo nafasi.
Bado sana na sijui kama itatokea. Bado sana na sijui kama itatokea.
Kaka Makabila fresh tu.
Kwa makabila tunafanya kazi hata kesho Sholo Mwamba, hata kesho kutwa. Unajua mimi nafanya kazi na mtu ambaye anazingatia hata itikeli za mziki wetu. Unajua mziki wetu wa Singeli huu una itikeli zetu wenyewe inabidi izingatie, adabu zetu wenyewe inabidi izingatie. Yaani itikeli za mziki wetu wa Singeli kutokana na mziki wetu na itikadi fulani kutokana na mziki wetu sisi ni tofauti na Bongo Flava. Yaani hata kama tunataka tuupeleke international mziki wetu sawa, tunaupeleka international, lakini zingatia itikeli za mziki wa Singeli.
Hongera kwa numbers pia kuwa nzuri, Audiomack na sehemu tofauti ambazo una share kazi zako. Inakufundisha nini hii kwenye muziki? Kwa sababu mara nyingi pia tumekuwa tukiona watu wanapambanishwa kwa numbers. Sasa hivi tumeona tuzo kidogo sio.
Ya kabisa. Mimi kwanza kabisa nawashukuru wa Tanzania na watu wote wanaosupport mziki wangu, kufanya mziki wangu unaendelea kukua. Na kama hivyo unaona unazidi kusonga mbele kila kukicha, nazidi kupiga hatua. Nawashukuru wote. Na mimi kwanza kile kikubwa mimi inaniongezea vitu vingi sana. Kwanza kabisa nakuwa najiamini. Yaani sasa nimekuwa najiamini na kwamba kumbe kile ninachokifanya yani kile kumbe kikubwa, watu wanakipokea vizuri na wanakisikiliza. Kwa hiyo mimi nakuwa najiamini na nazidi kuongeza nguvu yani.
Hongera pia kwa show kubwa na msanii kutoka WCB Wasafi Zuchu Idmosi. Ilikuwaje? Taarifa ilikufikia kwa mara ya kwanza na wewe ulipokea vipi na umejiandaje na show hiyo? Na mipango yako pia na Zuchu iko vipi? Najua haitaishia pale, kushare jukwaa moja na msanii kutoka WCB sio kitu kidogo.
Ya, kabisa kabisa kabisa. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa sababu ile ni fursa unajua. Zuchu sio msanii mdogo kama unavyojua, Zuchu ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kitendo cha mimi hata stage moja tukasimama tukaperform, kuna kitu kikubwa mimi katika upande wangu nitajiongezea. Unajua, kwa hiyo hivyo mimi na mimi nimejiandaa vizuri tu kwamba cha kuambia wakazi wa Mbagala, sio Mbagala tutemeke Kinondoni mpaka Ilala wananisubiria, wani wanatusubiria kwa sababu hata ukiangalia mimi kama mimi pale Mbagala ni da live, sijawahi kupiga show na ndo mara yangu. Yaani nikipiga pale ndo mara ya kwanza nikipiga na Zuchu. Kwa hiyo unajua watu kabisa, watu wananisubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo hivyo tu watu wajiandae, unyama unyama.
Kuna vingi vinaendelea, lakini nataka kujua baada ya show kuna mipango yote labda wewe na Zuchu kufanya chochote, kwa sababu ni moja kati ya show kubwa naamini kwa upande wako pia.
Kabisa inshallah.
Management ipo.
Inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia tunaweza tukafanya jambo, kwa sababu unajua kila kitu kinaenda kwa mipango. Na hata ukiachana na mipango, kuna muda mwingine wasanii wenyewe mkikutana, kuna vitu mnakuwa muda mwingine mnakuwa mna share. Kwa hiyo naweza mimi nina uwezo kabisa nikakutana naye nikamwambia, nikamwelewesha dada, bwana kuna kazi hivi na hivi na hivi.
Unajua kazi sikuaminiana tu, tunaweza tukafanya kazi. Hivyo mashabiki akae mkao wa kula tu, si wasanii.
Unawaaminisha mashabiki kwamba Zuchu anaweza kuimba singeli?
Ana uwezo wa kuimba singeli kwa hatua sasa hivi muziki wetu ulipofikia, ana uwezo wa kuimba singeli kwa sababu sasa hivi singeli inasikilizwa. Yani ukizungumzia singeli hakuna mtu asiyojua muziki wa singeli. Yani labda ataongea kwa kukashifu na nini, lakini muziki hakuna mtu asiyojua muziki wa singeli. Kwa maana hiyo anaweza kufanya muziki wa singeli.
Sawa. Ni jambo kubwa kwenye muziki wako. Hebu waambie mashabiki wanaomfuatilia Balaa nini wanapaswa kufanya kwa Balaa hasa ili kuendelea kupiga zile hatua ambazo unataka kuendelea kuzipiga kwenye maisha yako na muziki pia.
Ya da, kikubwa tu waendelee kunisapoti, waendelee kunisapoti na nguvu na waamini kile ninachokifanya mimi, kwa sababu kwanza kabisa mimi najikubali na nahakikishia kazi zipo. Kazi zipo na mziki utaendelea kukua. Kwa hiyo kikubwa tu wanisupport na waamini kile ninachokifanya mimi, waonyeshe tu nguvu tu kunisupport, wanipe sikio hivyo tu, ni mimi ndo nawahakikishia hivyo tu. Wakinipa sikio kwamba mimi naahidi sitowaangusha. Timu ile ile 26 kipaji.
26 kipaji. Okay, naona Instagram inazidi kukua pia. DM kutoka kuna usalama kweli DM kwako, kwa sababu vijana kama nyie, kuna baadhi ya dada zetu tunaambiwa kwa Bongo Movie wamekuwa ukiwaangalia kwa jicho la tofauti.
Ya. Hivyo vipo wanasumbua sana DM, wanasumbua. Ya.
Ni sisi au meneja anapata tabu sana kukutana hivi vitu kidogo ambavyo mimi naamini kwako sio kawaida.
Ni mimi mwenyewe msanii kwa sababu watu wengi wanani DM mimi. Wanani DM mimi katika Insta yangu. Kwa hiyo wanasumbua sana, lakini si unajua kwamba hata unajua mimi ni msanii.
Nani msumbufu sana?
Yaani kwanza ni mimi ni msanii. Na kule DM unajua wanakucheki wengi. Kwa hiyo huwezi ukaishi nao wote. Kwa hiyo vitu kama hivyo hapo wengine utakuwa unaishi nao kama wale. Kwa hiyo mimi naishi nao tu yani.
Unauliza nani?
Lakini warembo wapo, warembo wapo wengi sana, warembo wapo wengi.
Nani? Au Balaa na warembo fresh.
Yani warembo wapo wengi sana. Wake wa kuoa tu, mbona wapo wengi, akina Security, kina Official 9. Ay, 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 nakwambia mimi. Wapo wengi sana.
Wanasema kaka zako. Kaka zako.
Ya, kaka zangu, lakini si tumezungumzia katika warembo. Yani hata wenyewe wakiona kwamba nimesifia, tunaona kweli kasifia.
Ungependa kuona kunatokea ngoma yoyote ya singeli kwenye albamu mpya ya Diamond kwa mwaka 2021?
Ya kabisa. Kwanza kabisa ni mimi msanii ambaye na ndoto naye ni Diamond Platnumz. Yani kwamba katika mziki wangu mimi nafanya mziki wangu, hata kama nitakuja kupotea katika mziki, yani hata kama nitakuja kufanyeje, lakini kwamba Diamond kama Diamond na wish siku moja niimbe naye, nifanye naye kazi, yani na imani kabisa kwamba hata nikija kufanya naye mimi si mwangu, yani sio Diamond msanii yoyote, yani mimi kifupi, mimi kikubwa najiamini, yani kwamba akiniamini yeye, akiniamini tu mimi naitumia nafasi
Tuitegemee album ya muziki wa singeli kwa sababu sio kitu ambacho ni cha kawaida na kimewahi pia kutokea kibongo bongo kutoka kwa Balaa.
ya album. Ya album katika mziki wetu wa Singeli. Sijajua kama kuna watu japo labda nyuma walifanya, lakini nadhani hakuna. Katika upande wetu wa Singeli hakuna. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia kwa mwaka huu, vitu kama hivyo wategemee mashabiki zetu, hata kama sio mwaka huu, hata mwaka ujao album tutakwenda kuiachia album. Yeah. Ni jambo ambalo linawezekana. Mbona album kitu simple kabisa kwangu mimi, simple sana.
Video ya Shigo ilikuwa kali sana. Tutegemee nini kwenye video ya Stress na itatoka lini?
Ya video ya stress. Video ya stress inaweza ikatoka badala ya sikukuu. Kwa sasa hivi bado tupo katika maandalizi ya mwisho mwisho tu ya video ya stress. Kwa mashabiki wakae tu mkao wa kula.
Unauliza Balaa hajapata stress, Zuchu kaenda South Africa unajua. Shi itakuwaje?
Mbona hiyo kwa sisi wasanii kawaida tunakuta hata Diamond tunakuta leo ana show Tanzania, kesho yuko Zimbabwe huko, lakini asubuhi unamkuta yuko huko na anapiga show. Kwa hivyo vitu vipo sasa hivi tunajua kidigitali.
Kwa kitawaka sana.
Usafiri chapu kwenda na kurudi, huko kitawaka sana. Kwa hiyo sio ya kukosa tu.
Lolote la kuambia mashabiki zako?
Ya, cha kuambia tu kwamba mimi nashukuru sana na waendelee kunisupport katika muziki wangu. Kazi zipo.
Wanakupata vipi kwa ambao wanakutazama kwa sasa hivi kwa mara ya kwanza kwenye social network na digital platform zako?
Ya, katika mitandao ya kijamii yote mimi natumia kama Balaa MC, YouTube natumia Balaa MC, Instagram Balaa MC, Twitter Balaa MC. So usisahau kunifollow tu katika
Kama kuna mchongo wote unaohusu show na nini, wanakupata vipi?
Instagram tu. Una DM, ukiniDM tu Instagram tunaongea. Au kuna namba yangu pale, ukiingia Instagram juu tu pale kuna namba. Ya kwenye bio yangu pale kuna namba. Kwa hiyo pale wakichukua namba tunawasiliana fresh, mambo yanaisha, tunafanya kazi timu ile ile.
Nimeona kuna brand kama inataka kuja hivi kwenye t-shirt na vitu vingine.
Ya vitu kama hivyo. Kuna t-shirt nataka inshallah Mwenyezi Mungu akisaidia mwaka huu mwezi wa 7 wa 8 hivi nakwenda naweza nikaziachia t-shirt zangu za 26 kipaji.